Hivi umeshakaa ukajiuliza kwa nini kampuni ya iPhone inatumia muda mmoja ambao ni saa 3 na dakika 41 AM katika matoleo yake yote? Kiwa umewahi kununua iPhone mpya au kuangalia picha za bidhaa za Apple, huenda umekutana na jambo la kushangaza sana. Muda unaoonyeshwa kwenye skrini, yaani phone screen display, mara nyingi ni saa 3 na dakika 41 asubuhi. Hili sio jambo la bahati nasibu wala pata potea, bali ni maamuzi makini na ya kimakusudi yaliyofanywa na Apple. Hadithi nyuma ya muda huu maalumu inaonyesha jinsi Apple inavyotoa kipaumbele kwenye usahihi, muundo na historia yake maarufu. Hebu sikiliza hii. Uchaguzi wa saa 3 na dakika 41 asubuhi ulianza wakati wa mojawapo ya matukio muhimu zaidi katika historia ya Apple, kuzinduliwa kwa iPhone ya kwanza na Steve Jobs mnamo Januari 9 mwaka 2007. Wakati wa hotuba hii ya kihistoria, aliutangazia ulimwengu kifaa ambacho kingebadilisha tasnia ya teknolojia. Apple ilijua kuwa tukio hili lilihitaji kupangwa kwa uangalifu mkubwa kwenye kila kipengele, ikiwemo muda unaoonyeshwa kwenye skrini ya iPhone. Steve Jobs alianza mawasilisho yake, yaani presentation, takribani saa 3 kamili asubuhi, na baada ya takriban dakika 40 za hotuba yake alisema, na nukuu, "Leo Apple inakwenda kubuni upya simu," mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, iPhone iliweka wazi kwa umma kwa mara ya kwanza. Ili kufanana na tukio hili la kushangaza, Apple iliamua kuweka picha za iPhone zitakazoonesha muda ulio karibu na ule ambao kifaa hiki kitatambulishwa jukwaani. Muda halisi ulioonyeshwa kwenye skrini uliwekwa saa 3 na dakika 41 asubuhi, ukiwakilisha wakati hotuba ilipokuwa ikitolewa kwa ulimwengu kwa mara ya kwanza kuhusu toleo la iPhone. Kampuni hii imejikita zaidi katika kuboresha muundo, lakini kutia hamasa kwa yeyote atakayetumia chapa hii. Alama ya muda huu kwenye skrini ya iPhone imekuwa sehemu maarufu ya utambulisho wa Apple. Unaweza ukajiuliza kwa nini bado muda huo unahusika kila toleo jipya la iPhone? Wakati wa uzinduzi wake ilionyesha muda huo huo wa saa 3 na dakika 41. Moja ya sababu ya kutumia muda huo ni kuendelea kuwakumbusha watumiaji wa iPhone na bidhaa zake zote kwamba Steve Jobs alizindua iPhone ya kwanza mwaka 2007 katika muda huo huo wa saa 3 na dakika 41. Hii imebaki kama alama ya uzinduzi wa kifaa hicho muhimu. Jambo la pili ni usawa na muonekano. Wanakuambia saa hiyo inaonekana kuwa na usawa mzuri kwenye skrini na inatoa nafasi ya kutosha kwa alama za Apple na maelezo mengine. Hii inasaidia kuonesha muonekano mzuri na wa kuvutia wa simu. Na tatu ni kama nilivyokuambia kuhusu kumbukumbu. Kutumia saa hii mara nyingi husaidia kuimarisha alama ya chapa hii na kumbukumbu ya mteja kuhusu Apple na bidhaa zake. Ukitaka kufahamu hiki ninachokizungumza, fuatilia kuanzia toleo la kwanza la iPhone mpaka toleo hili jipya la mwaka 2024. Angalia kwenye screen, kisha rudi tena kuisikiliza makala hii. Endelea kuifuatilia Global TV kwa ajili ya updates mbalimbali na maarifa mengi kama haya. Mimi ni Timmy the Creative.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.